Zinazotolewa zinahusiana na aina ya matukio ya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia ambayo yameainishwa katika matukio 6 makuu ambayo ni kubaka, kulawiti na kunajisi, kuingiliwa kinyume na maumbile, kutorosha, shambulio la aibu au kukashifu pamoja na shambulio. Hayo ni matukio 6 ambapo misamiati natumai wengi wetu tunaifahamu. Lakini katika mwezi huo wa 11 jumla matukio 136 ya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia yameripotiwa ambapo waathirika walikuwa 136. Waathirika wengi walikuwa watoto sawa na asilimia 86, wanawake asilimia 9.6 na wanaume walikuwa asilimia 4.4. Tukio la kubaka lilichukua asilimia 38.2 kati ya matukio 136. Kwa hiyo liliongoza tukio la kubaka kwa mwezi huo wa Novemba, ikifuatia na tukio la shambulio la aibu au kukashifu ambapo lilikuwa na asilimia 24.3 na ikifuatiwa na shambulio la kawaida lililokuwa na asilimia 19.1. Idadi ya matukio kwa mwezi yamepungua kwa asilimia 7.5 kufikia matukio 136 kwa mwezi wa Novemba 2024 kutoka matukio 147 kwa mwezi wa Oktoba 2024. Aidha, matukio ya kuingilia kinyume na maumbile na shambulio la aibu au kukashifu yaliripotiwa kuongezeka kwa mwezi wa Novemba 2024. Idadi ya matukio kwa mwaka yamepungua kwa asilimia 20.4 kufikia matukio 136 kwa mwezi wa Novemba 2024 kutoka matukio 172 kwa mwezi wa Novemba 2023. Matukio ya kuingilia kinyume na maumbile na shambulio la aibu au kukashifu yameripotiwa kuongezeka kwa mwezi wa Novemba 2024. Wilaya zinazoongoza kwa matukio ya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia kwa mwezi wa Novemba mwaka 2024. Wilaya Magharibi A imeripotiwa kuwa na matukio mengi kulinganisha na wilaya nyingine ambapo ilikuwa na matukio 39 sawa na asilimia 28.7, ikifuatiwa na wilaya Magharibi B ambayo yameripotiwa matukio 32 sawa na asilimia 23.5. Wilaya ya Micheweni na Mikoani zimeripotiwa kwa na idadi ndogo ya matukio mawili sawa na asilimia 1.5 kwa kila wilaya.
Hili nilikuwa najiuliza kila siku tulikuwa tunakuja hapa, kwa kazi yetu si kusikiliza tu matukio na kuondoka, au tunajipa kazi gani? Kwa sababu matukio yanaendelea kila mwezi. Tutaambiwa mwezi ule uliopita ilikuwa 147. Waathirika wa watoto walikuwa zaidi 122 ndio walikuwa wameathirika zaidi ambao ni watoto. Lakini mara hii imerudi tena 136. Imetofautiana kwa 11 tu hapo. Na waathirika ndio wale wale zaidi watoto na kina mama. Lakini je, tukiondoka hapa tunafanya kazi gani? Kwa upande wa waandishi wa habari tunazichukua hizi kwa lengo la kuwa tunazitawanya kwenye jamii ili wapate kuelewa. Lakini kwa upande wa mahakama wao wanatuambiaje? Kwa upande wa jeshi la polisi wanatuambiaje? Lakini kwa upande wa wizara wanatuambiaje? Wenzetu washatuletea ripoti, lakini sasa tunaenda nayo vipi? Mimi ningeshauri tungekuwa tuna utaratibu mpya. Utaratibu wa mwanzo huwa tunakuja hapa, meneja anatusomea. Baada ya kutusomea, tunachukua kwanza kama dakika 10 kuwasikiliza kwanza watu wetu wamefanya kitu gani na wao kwenye taasisi zao. Watu wa habari tuambiwe wametoa vipindi vingapi kuelimisha jamii juu ya ukatili. Wizara watuambie wameenda shehia gani na gani, na je, shehia zilizotajwa hapa wameziendea au wameenda nyingine? Kwa sababu hapa tunaambiwa Magharibi A na Magharibi B ndio wamezidi na ukatili. Basi watuambie wizara, katika hizi zilizotolewa hapa wameenda eneo gani na gani? Lakini mahakama tuambie na wao katika kufuatilia hizi kesi wamefikia hatua gani, alafu tuanze kukaribisha maswali. Kwa mfano, Mimi nikikaa Maliki akiwa anauliza swala, kabla hajauliza swala Maliki atuambie hii ripoti alivyoichukua kaenda kuitoa TV gani na gani, na kama katumia TV yao Zanzibar Cable, je, katoa mara ngapi? Sio tumeelewana? Alafu tutafute watu wawili wao wanaandika hizo minutes, ili na sisi tusije tukaonekana kama kazi yetu kusikiliza tu, kila mwezi tunakuja tunasikiliza tunaondoka. Lakini kuna wengine wanatoka ZBC, wengine wanatoka Star TV, wengine wanatoka Azam. Watu waambie basi kwenye hivyo vipindi vyao waligusia gusia, manake tukimpa kazi mtu lazima atagusia japo siku moja, tofauti na akija akiwa anasikiliza alafu anaondoka. Lakini mtu wa gazeti atuambie, je, kapitisha pitisha kwenye gazeti makala japo moja mbili, ikiwezekana tuletee na gazeti, asemee gazeti langu hili hapa, katika tulivyochukua hapa mimi nilitoa mara mbili kwenye gazeti, ili at least watu wajue tunafanya kazi gani. Leo kila mwezi tunakuwa tunaonyeshwa kwenye ma TV tu. Dada yangu hapa manager, niseme wifi yangu manager yeye anakuja anatuambia kesi 136, kila mtu anachukua 136. Lakini what next? Tunaenda vipi? Itatusaidia kwa sababu kwa upande wa habari wao kazi yao ni moja tu, kwa sababu wao wanaendesha wenyewe vile vipindi. Maliki hapo ni kuitia tu kwenye Zanzibar Cable, jamani hapa kipitisheni kipengele hichi ili watu waelewe. Na mwingine wa ZBC na yeye apitishe tu. Lakini kwa sisi ambao tuna mamlaka na taasisi, tuende tukafanye kazi, afu turudi hapa mniambia mkurugenzi, kwa mwezi huu umetoa elimu wapi na wapi na wapi, tuambie kwa majina maeneo uliyotoa. Na kwa kuwa ni kazi zetu za kawaida kwenda kwenye shehia, ni kuelezea tu umeenda shehia gani, ikiwezekana hata kama una takwimu ya wanajamii ambao umewafika, basi tuambie, ili at least tuonekane tunaenda vizuri. Kwa hivyo tuseme tu kuanzia leo tuanze kujipa kazi hiyo. Inategemea kwa mwezi ujao akimaliza meneja wetu tutakaribisha japo dakika 10. Waandishi wa habari wanaweza kukaa kwa pamoja, sio lazima kila mtu aseme yake. Lakini watuambie kupitia sisi waandishi wa habari Zanzibar Cable, ZBC, nani nani nani, tumerusha vipindi hivi mara 5. Zanzibar Cable tulirusha mara 2, nani, kitu gani nani ZBC mara ngapi? Tujue at least kuna vipindi vingapi vya kwenye redio za Zanzibar na TV za Zanzibar vimerushwa masuala haya. At least jamii ione kuwa kila wakifungua maredio na ma TV wanakerwa na picha hizi. Lakini kwa upande wa wizara na wao waelezee. Kwa upande wa jeshi la polisi wanafanya kazi kubwa, kutwa wanaenda kutoa elimu. Basi watu waambie wamefikia maeneo mangapi, na sio lazima ende yeye, lakini kuna madawati, yeye atapata majibu kupitia madawati, wameenda kutoa elimu wapi na wapi na wapi, waje watuambie, ili ile kukutana kutana tukawa tunasikiliza alafu tunaondoka, tunasikiliza tunaondoka, manake kama tunaiachia wizara peke yake kufanya hiyo kazi. Na mimi ninaamini waandishi wa habari ni watu ambao kila dakika wanafanya kazi vizuri na wako vizuri kwenye kurusha habari. Kwa hivyo tunaomba mtusaidie, ili mkija na hizo data sisi tutaweza kuandika pia na ripoti yetu kwa vikao ambavyo tunakutana navyo kupitia kwa mtakwimu mkuu. Baada ya kusikiliza zile changamoto, moja ya kazi tunayojipa ni ripoti yetu hii. Tunaelezea vipindi vilivyorushwa ambavyo vinapinga masuala ya ukatili, lakini na hapo ndo waandishi wa habari mtatutafutia hivyo vipindi vya bure vya kuja kutoa hizo elimu. Kwa sababu nyinyi mna vipindi, Malik ananipa sana vipindi vya redio na vipindi vya TV. Basi mtu muendelee kutupa ili na nyinyi itakuwa kama ndo TV yenu. Kwa hivyo mimi niseme bado, na umeona katika maeneo ambayo yametajwa na yamezidi katika ukatili ni maeneo yale ya majumba mabovu pamoja na vichakani. Kwa kweli lazima tuongeze nguvu. Majumba mabovu lazima yafanyiwe kazi, alimradi kwenye shehia zetu hatuyahitaji. Zitumike mbinu zozote, lakini haya hatuyahitaji kwa sababu bado yamekuwa yanaendelea kutuathiri na yanaathiri zaidi watoto wetu. Lakini nilikuwa nataka kuzungumza na kitu kimoja kuhusiana na ukatili. Mwenzetu kila anapokuja anatuambia masuala ya ukatili na aina za ukatili. Lakini tuelewe unapofanyika ukatili, tujue moja kwa moja na masuala mazima ya yule mwanamke kufanya na kazi zake nyingine atashindwa. Kwa mfano, mtu amebakiwa mwanawe, daftari la kudumu la uandikishaji wa wapiga kura linakuja Februari, si ndio? Mwanamke huyu ataenda kwenda kujiandikisha kama hajahangaika na mwanawe?
Hawezi kwenda kwa sababu akili yake yote yuko mwanawe atakava vipi awe kwenye hali ya kawaida. Lakini mwanamke huyu inapofika daftari akiwa ametelekezwa, tumeona kesi za kutelekezwa, atakubali kweli aache kazi ya kufanya mambo yake ya msingi ya kutafuta kula, aende akajiandikishe? Si rahisi, kwa sababu akaenda kujiandikisha muda ule, kama alikuwa anauza kababu, recess ilikuwa awe tayari ameuza na ameingiza zaidi ya 5,000 10,000. Kwa hivyo unakuja kuona ukatili unapotokezea unampa shida mwanamke kushiriki kikamilifu kwenye masuala mazima ya uchaguzi, masuala mazima ya uongozi, masuala mazima ya kujiandikisha. Na hatimaye mwanamke huyu ikifika wakati wa mbele huko, kwa kumwambia nenda kagombee, hawezi kugombea kwa sababu hana hata hicho kitambulisho cha uandikishaji wa piga kura. Huwezi kugombea na huwezi kuchaguliwa wala huwezi kuchagua kama huna kitambulisho cha tume ya uchaguzi. Kwa maana hiyo, kwa wakati huu ninakuombeni sana waandishi wetu wa habari, tusisitize sana kwenye vipindi vyetu masuala mazima ya umuhimu wa daftari la uandikishaji wa piga kura. Tunasema hivi kwa sababu wanawake wengi wanapotelekezwa wanakuwa hawana muda wa kujiandikisha, hawana muda wa kushiriki kwenye siasa. Kwa hivyo unakuja kuwakuta wanaume ndio wanaanza kuchukua hayo majimbo, wanaume ndio wanachukua hayo huo uwakilishi, wanachukua udiwani, wanawake wanasubiri viti maalum. Kwa hivyo tunapozungumzia swala la ukatili, unaweza kuona kubaka na kulawiti tu, lakini ndani yake athari yake inakuja, mwanamke anashindwa kushiriki kikamilifu kwenye uchaguzi. Na katika uchaguzi tunaanza tokea kujiandikisha, wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi. Na udhalilishaji huu unakuja hata wakati wa uchaguzi. Inawezekana mwanamume akamwambia mwanamke usiende kupiga kura, ukienda ni talaka yako. Mwanamke huyu akashindwa kutumia haki yake ya msingi ya kikatiba ya kuchagua na kuchaguliwa. Kwa hivyo ninakuombeni sana, kipindi hichi kwa Januari hii ambayo tunaingia nayo kesho kutwa mpaka Februari mwanzo, muendelee kutumia vyombo vyenu vya habari kututangazia umuhimu wa kujiandikisha katika daftari la uandikishaji wa wapiga kura, ili tuweze kupata idadi kubwa ya wanawake ambao tuweze kuwashawishi sasa wagombee. Na ukatili ukiwa mkubwa, mwanamke anashindwa kupata maendeleo ya kufanya kazi, kwa sababu kila anachokifanya mume anamzuia, kila anachokifanya mume anamzuia, anatafuta ajira mume anamzuia, anauza biashara mume anamzuia. Huo ndio ukatili. Na sasa hivi tuseme ukweli, kwa kuenda tu hivi hivi useme unaenda kugombea, si rahisi kupewa kura. Kura ni lazima na wewe uwe na akiba yako mfukoni. Ile kuenda inawezekana usihonge, lakini ile kwenda kumwomba mtu, kumfata mtu, naomba kura yako, lazima uende na usafiri, kwa sababu kila watu wanakaa maeneo mbalimbali. Kwa hivyo lazima uwe na kianzio. Kwa hivyo ukiwa umedumazwa huku kwenye ukatili, ukatili ukiwa mkubwa, hayo yote utashindwa kuyafanya. Na ndio maana tunakuwa tunaingia hofu kwa uchaguzi ujao, tunasema wanawake wangapi watachukua majimbo? Sasa wanawake wanang'ang'aniana kwenye viti maalum, majimbo yamekaa, majimbo tayari wanaume wanajua la hili la Amani la Ngumie, la Bububu la Ngumie, la wapi la Ngumie. Hakuna mwanamke ambaye anatajwa kuwa yeye takuwa lake la Bububu au la Amani. Kwa hivyo nakuombeni sana, tunapokuwa tunakuja hapa, tunapoangalia suala zima la ukatili, tusiliangalie kwa kubaka na kulawitiwa tu. Tuingie ndani zaidi, tuangalie uchumi wa mwanamke ukoje, kwa sababu mwanamke naye anatakiwa amiliki. Wanawake wangapi wamemiliki ardhi? Lazima tujiulize. Na ndio maana tukasema mbele huku tunataka tuone data za umiliki. Wanawake wangapi wanashare na waume zao, wanajenga na kabisa, baada ya kujenga mwanamume anarudi anasema hii nyumba yangu, anamtalaka. Ekesha kumtalaka anamwambia nyumba yangu. Na wanawake kwa sababu tuna imani sana na waume zetu, wakati unakaa na mumeo unajisabilia na kila anachokuambia unakubali. Na tatizo la wanaume wajanja, siku ambayo una fedha ndo siku mapenzi yanazidi, na yakizidi mapenzi wewe unakubali kila unachoambiwa. Sasa matokeo yake unapokuja kuachwa, unarudi nyumbani uliko kukimbia miaka 20 iliyopita. Mali zote ziko kwa mwanamume. Na kesi sasa hivi ofisini, mtoto kahama kwao kabisa akaenda kwa mwanamume.
Na wanaume wamemkumbatia kwa sababu ana ajira yake. Sasa hata mama hafaidiki na fedha ya mwanao. Kwa hivyo ni lazima tunapoangalia swala la ukatili, narejea tena, tuangalie umiliki wa ardhi ukoje, na hiyo baadaye tutakaa na wenzetu watuambie basi at least tuone. Kuna kesi ambazo wanawake wamenyang'anywa nyumba, wamenyang'anywa viwanja vyao na waume waliokuwa waume zao. Basi pia na kesi hizo tuzijue zinaendaje. Tusijikite huku tu, lakini tujikite na kwingine. Lakini pia tuangalie suala zima la ajira. Kuna masuala ya rushwa ya za ngono. Kuna masuala ya vyuo vikuu, baadhi ya vyuo, baadhi ya walimu wa vyuoni, ikiwa wewe anakuhitaji hutaki, siku zote anakupiga sana. Tunawaangaliaje hapo? Wanaume wameumbwa na matamanio, na kila dakika wa ndani hamtoshi, wa nje hamtoshi, wa nje tena hamtoshi, imekuwa kuna mtafaruku baadhi yao, sisemi wote. Lakini tumekuwa tunapatwa na shida moja kwenye vyuo. Kuna baadhi ya malalamiko tunayapata ofisini, mtu anapigwa sapu kwa sababu tu kakataa. Hasa hiyo inakuwa ni shughuli nyingine. Kwa hivyo pia udhalilishaji, tusidhanie kama udhalilishaji unafanyika huku mitaani na nini na nini, lakini kwenye vyuo udhalilishaji unaingia. Lakini kwenye ajira, baadhi ya wakuu wa taasisi hususan hizi za private, tunapokea malalamiko, mtu anaenda ili apate ajira afanye ngono, tunaita rushwa ngono. Na hii rushwa ngono imejificha sana. Ni tabu sana mwanamke kwenda pahali akasema mimi mwanamume fulani nilikuwa nataka ajira akanifanyia ngono. Ni tabu sana. Na wengi wao wanatafuta ajira tayari ngono ishapita, ndipo anakaa kwenye ajira. Kwa hivyo wewe bosi wako unampelekea maji ndani, wakati bosi wako anakujua vyote ulivyo. Haipendezi. Haipendezi kwa sababu wewe umechukua ajira kwa ajili ya kuwa nipe nikupe. Tunasema nipe nikupe. Leo bosi wako anakuambia basi utakuwa mhudumu wangu, alafu unampelekea maji ndani, unampelekea chai ndani. Ukitoka yeye anajisifu kiroho roho. Wewe hujui. Huu pia ni udhalilishaji. Kwa hivyo tunapokuwa tunaangalia, jamani, tuangalieni kwa sana. Wenzetu wamepiga hatua sana. Wenzetu walikuwa vitu vingi bado hawajaviweka. Tumekuja tumewapa mawazo, wameyachukua, tumeona jinsi anavyo flow. Kila kitu ambacho tumekihitaji kimewekwa. Lakini kwa mwaka ujao inabidi tukae tena chini tuangalie pia malalamiko ambayo yanatolewa ya umiliki wa ardhi kwa wanawake ambao wamedhulumiwa ardhi zao na wanaume. Na mara nyingi tunasema kuwa unapokuwa unakaa na mume, basi uhakikishe na wewe unamiliki kitu gani. Hatukatai mmiliki kwa pamoja, lakini hali inabadilika. Mara nyingi wakati wa mwanzo unakuwa mwema, lakini mwishoni upepo unageuka. Na ukigeuka upepo, ikiwa wewe chako ndo kishaenda ndo kimeenda, inakuwa ni shida. Kwa sababu kila tunachokwambia tuletee hichi huna, tuletee hichi huna. Ukimwambia nilikuwa nimelala naye pale, tumelala ndo tukakubaliana tufanye hivi tufanye hivi, sasa inakuwa kidogo shida, ushahidi ukuwa haupo. Unaona kesi zetu nyingi zinashindwa kwenda mbele kwa sababu ya ushahidi. Hakimu hawezi kumfunga mtu kama hajapata ushahidi kamili. Tutawalaumu siku zote kama hakuna ushahidi kamili wa kuonesha kuwa kweli wewe umemiliki ardhi hiyo, wa kuonesha kweli wewe umetia dirisha kwenye nyumba hiyo, wa kuonesha umetia tiles kwenye nyumba hiyo, si rahisi wewe ukashinda. Lazima kuwe na ushahidi, kila kitu na ushahidi. Na ndio maana hata kesi za kubaka mara nyingi unakuja kuwaona watuhumiwa wanatolewa kwa sababu tu ushahidi haujajitosheleza. Kwa hivyo ninadhani tuwe tunajipa kazi ya kurudi kwa mwezi ujao. Mwezi huu tutawacha, lakini mwezi ujao Malik na timu yako mtuambie mmetoa vipindi vingapi, mmeelimisha vipi. Tena hatutaki kwa TV moja moja, tuchanganyishieni, lakini lazima tupate mrejesho, mmefanya nini. Isije kuwa tunaondoka hapa hatuoni kwenye gazeti, hatuoni kwenye TV, imekuwa wale bana tutatilia kesho kwenye TV na kesho haiji, na kesho kutwa tutatilia tena kesho kutwa. Tunataka tuone, mtuambie ili na nyinyi mtusaidie. Vyombo vya habari mnafanya kazi kubwa. Announcement moja tu kitoka kwenye habari, watu zaidi ya 100,000 au 1,000,000 wanasikiliza. Kwa hivyo nyinyi tofauti na sie mpaka twende zetu kwenye jamii tukakutane na watu 300, tukakutane na watu 400. Wakati nyinyi mna watu, redio zenu na TV zenu zinaangaliwa, zinasikilizwa na watu wengi sana kuliko sie tunavyofanya.
Kwa hivyo naomba sana waandishi mtusaidie kwa hili, lakini mwisho tuwashukuru sana wenzetu takwimu mkuu pamoja na wafadhili wao. Kwa kweli wanalolifanya ni jema na tumeona jinsi wanavyohangaika kupata hizi data, sio kitu chepesi. Hawa inaonekana siku tukiondoka leo, wao kesho wanaendelea na kazi ya kutafuta hizo information. Sio kazi nyepesi kama tunavyodhania. Kwa hivyo lazima tuwapongeze na naomba tuwapigie makofi. Watu wanapofanya mwenyewe Mheshimiwa Rais anasema ikifika wakati mtu apongezwe apongezwe. Isiwe mtu unamuona akifanya vizuri unaona tabu kumpongeza, umpongeze. Lakini akifanya vibaya mseme. Kwa hivyo mimi nikushukuruni na tuwashukuru zaidi wenzetu wa takwimu mkuu waendelee kutujengea huo uwezo na kuweza kugundua vitu vingi. Tunapokuja hapa tunasoma vitu vingi. Unapata kujua hali halisi ya Zanzibar kwa kila mwezi ikoje kwenye masuala ya ukatili. Sio jambo dogo. Mara nyingi ninapoenda kwenye katika function, ninapokuwa natoa hizi data watu wanashtuka. Mkurugenzi, hizi data umezijuaje? Kwa siku moja tu unayokuja leo unaondoka na kesi 136. Mwezi uliopita niliondoka na kesi 147. Kwa hivyo ukiwa una takwimu pia watu wanajua kama kweli wewe unafuatilia hichi kitu. Na ninaomba tujifundishe utaratibu wa kuhifadhi hizi data. Inawezekana usihifadhi zote, lakini ujue kwa mwezi kulikuwa kuna kesi ngapi zimeripotiwa. Muhimu sana. Na watu watajua kama kweli wewe unafuatilia hivi vitu. Lakini kwa mfano hafla mtu kaja anakuambia mwaka 2022 kulikuwa kuna matukio mangapi, ukawa huna jibu. Alafu unakuja huku siku zote, utakuwa mtu wa maajabu. Mwaka 2023 kulikuwa kuna kesi ngapi? Unakuja humu ndani siku zote hujui. Itakuwa kichekesho. Kila mwezi unakuja kwenye nyumba hii, kwenye ofisi hii, unajua mwezi uliopita 147, mwezi huu 136. Unapata kupatanisha, je, zimezidi zimepungua? Hasa kwa hata hicho kikamati kichwani itakuwa shughuli. Kweli tuna majukumu mingi, hususan kwa wanaume mna majukumu mingi. Yake mbali ya kuwa tuna wake lakini na watu wengine wako pembeni inakuwa, lakini inapaswa kwenye masuala mazima ya ukatili vitu vingine lazima tuvihifadhi kwa faida nzima ya jamii yetu na faida nzima ya wananchi wetu. Kwa hivyo mimi nikushukuruni sana, nikutakieni kila laheri. Pongezi za pekee ziende kwa waandishi wetu wa habari. Kwa kweli bado mmekuwa mnafanya kazi kubwa na muendelee kutusaidia, kwa sababu sisi ndio tunakutegemeeni nyie kuweza kuzipublish hizi habari ambazo, hizi taarifa ambazo tunazitoa hapa. Baada ya kusema hayo, niendelee kukaa kusikiliza maoni hususan kwa waandishi wetu wa habari, lakini na wengine wengine watupe maoni ili tuweze kujua tunaendaje, na kwa bahati nzuri tutafanyia kazi kwa pamoja, sio wizara tu. Tumeitana hapa, kila taasisi ni jukumu hili, tukae kwa pamoja, tusaidiane kwa pamoja katika mapambano haya. Asante.
Jibu swala ambalo liliulizwa ambalo linahusiana na idadi ya kesi ambazo zimeripotiwa kutoka polisi. Labda ndugu Shahrani, ukiangalia vizuri utaona kwamba polisi wameripoti matukio ambayo wameyapokea pale ofisini kwao, lakini sisi tumesema tumepokea nini? Majalada ambayo ndio yamefika kwetu, na haya majalada ambayo yanafika kwetu sisi tunaangalia mwezi ule tumepokea majalada mangapi, tuangalie lile kosa lilokuwemo ndani limetokea mwezi wa pili, wa tatu, tunaangalia tulilolipokea Novemba ni mangapi. That's why tumesema tumepokea majalada 80 ambayo ndio yameingia kwa mwezi huu ambao tumeripoti sisi. Lakini wao wana kesi wamesema wamepokea matukio na wakasema matukio, katika matukio ambayo yamepokelewa yaliyoletwa kwetu ni 20 tu. Kama utasoma vizuri, wamesema wamepokea 136, lakini matukio ambayo yamekuja ofisini kwetu ni 21. Kwa hiyo hapa inaonyesha dhahiri kwamba hatutokuwa sawa baina ya polisi data zao na sisi DPP data zetu, kwa sababu sisi tunaripoti kile ambacho tumekipokea na tunaripoti jalada, haturipoti tukio. Na hilo tukio linawezekana limeripotiwa kweli, pengine pia lisifike kwetu, na ndio maana akakwambia wameleta kwetu mangapi? 21. Simeeleweka Shahrani? Umefahamu vizuri?
Hapo nimekuelewa.
Umenielewa vizuri eh? Ehe, haya. Kwa hiyo nimelijibu swala lako.
Sasa nilikuwa nataka kujua kwamba kuna mazungumzo gani endapo labda kuna yes.
Ehe, ni nataka kulijibu sasa. Likuwa hilo la nini, kasawa hilo la data limekamilika, halijakamilika?
Hili Hapa nimetoka.
Haya, tukija katika mambo umesema kwamba kutakuwa kuna mazungumzo hapa, sijui ulibainisha kama baina ya afisi na walalamikaji au afisi na walalamikiwa. Nitazungumza yote. Kwa upande wa afisi yetu sisi hatuna mazungumzo na hata mmoja baina ya mteja, yani huyu mteja wetu sisi ambaye ni mlalamikaji, wala kwa mshtakiwa. Tufahamu wote wateja wetu, lakini makusudia kwamba yule base pia hatuzungumzi naye. Sisi tunachokifanya sisi tunapoletewa jalada tunalipitia, tukishalipitia tunalitolea maoni kama liende mahakamani au liendelee kwa upelelezi au lifungwe. Ndio kazi yetu kuu. Mazungumzo yanaonekana yanafanyika kwa vile tuna share experience, naomba nizungumze. Mazungumzo mengi ambayo yanafanyika ni baina ya walalamikaji na walalamikiwa wenyewe, tena sio kwetu sisi, ni nje ya ofisi, nje ya mahakama. Umeelewa vizuri? Ukiangalia kesi nyingi zipo, baadhi ya kesi zinamalizika kihivyo. Mashahidi wanaitwa mara tatu, mara nne, mara tano. Lakini ukija ukiangalia undani, kwa nini hawa washaitwa mara 10, mara 5 hawafiki mahakamani? Na kuja kubaini kumbe kuna mazungumzo ya chini chini baina yao.